May the Lord help you to strengthen your faith.
Bwana akusaidie, Aimarishe imani yako,
To strengthen your faith.
Aimarishe imani, aimarishe imani yako.
May the Lord help you to strengthen your faith.
Bwana akusaidie, Aimarishe imani yako.
Don't worry what you have lost.
Usiogope vile ulivyopoteza.
Check yourself in your heart.
Wewe jichunguze mwenyewe moyoni mwako.
Do you have faith in Jesus Christ?
Je, unamwamini Yesu Kristo?
Do you have faith?
Unamwamini?
Do you have faith?
Unayo imani?
Do you have faith?
Unayo imani?
Don't worry.
Usiogope.
You are very rich.
Wewe ni tajiri.
You are a conqueror.
Wewe ni mshindi.
If you not lost your faith.
Kama hujapoteza imani.
You are very rich.
Wewe ni tajiri sana, ni mshindi.
You are a conqueror. If you not lost the faith, you are great leader to the future.
Kama hujaipoteza imani. Wewe ni kiongozi mkubwa siku zinazokuja.
To the future. If you not lost your faith, anything that you human that you lost
Kama hujapoteza imani, kitu chochote cha kibinadamu ambacho umepoteza hakina maana.
is useless. Faith, faith, faith will bring restoration
Imani, imani, imani itafanya urejesho
of all that you lost and will multiply you.
wa vitu vyote ulivyopoteza na vitazidishwa, kwa sababu imani inamshawishi Mungu, inamshawishi Mungu aamini kwamba wewe ni mtoto wake, wewe ni mwanaye mpendwa.
Because faith is provoking God, is provoking God to believe that you are his son, you are his lovely son. So he will multiply you.
Kwa hiyo akikuzidisha, akikuzidisha, atafungua milango ya mbinguni na mvua ya baraka itanyesha juu yako.
He will multiply you. He will open heaven doors. And the rain of the blessing will overflow upon your life. I'm saying it, I know.
Ninasema kwa sababu najua si swala la umri,
It's not about age. It's a relationship between man and God.
ni swala la mahusiano kati ya mtu na Mungu.
So I'm not teaching you
Kwa hiyo sikufundishi
as provoking you.
kama kukuhamasisha tu,
I'm teaching you inside what I've seen.
ninakufundisha katika kile nilichokiona.
So don't tell me, prophet to lost.
Kwa hiyo usiniambie nabii kupoteza
It's painful.
ni maumivu sana.
My dear, I know the meaning of pain.
Mpendwa, ninajua nini maana ya maumivu.
I know the meaning of lost.
Ninajua maana ya kupoteza.
I know to sleep outside.
Najua kulala nje.
I know to cry.
Najua kulia.
I know to sleep without eating.
Najua kulala bila kula.
In this journey.
Katika safari hii, katika safari hii.
In this journey. But God, the one who knows how to wipe out the tears
Lakini Mungu anayejua namna ya kufuta machozi kwa wale wanaomwamini yeye, tunauona utukufu mkuu.
for those who have faith in him, we are seeing the great glory. And what is coming ahead of us, you have never seen news.
Na kinachokuja mbele yetu haujawahi kuona katika habari.
I used to say,
Nimekuwa nikisema,
it's a matter of time.
ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
It's a matter of time. That is God.
Huyu ndiye Mungu.
It is very good to teach is according to our experience.
Ni vizuri kufundisha kulingana na uzoefu ulionao.
Don't say you have never seen loss.
Usiseme hujawahi kuona waliopoteza. Hapana, hapana.
I know the meaning of loss.
Ninajua maana ya kupoteza.
I know.
Ninajua katika safari hii.
In this journey. I know the meaning of losing hope.
Ninajua maana ya kupoteza tumaini.
I know it.
Ninajua.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I know it. It's nothing new.
Hakuna jipya.
There's a level God is pruning you,
Kuna kiwango Mungu anakupangilia
and you feel yourself like, no, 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 no.
na unajihisi hapana, hapana, hapana.
No, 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 no. This is the devil walking in my life.
Huyu ni shetani anatenda kazi kwenye maisha yangu.
Fully devil.
Kabisa. Ni shetani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Jesus, he said, you believe in God, believe in me also.
Yesu alisema, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi pia.
Just it.
Hicho tu.
Just it.
Hicho tu.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
So I know.
Kwa hiyo najua.
So I'm telling you to wake up you and to know one thing.
Kwa hiyo nawaambia ili muamke na mjue kitu kimoja.
Nothing is hard to a person of faith.
Hakuna jambo gumu kwa mtu wa imani.
To a person of faith.
Kwa mtu mwenye imani.
The man of faith is unshakable.
Mtu wa imani hatikisiki.
You cannot say you are poor, a person of faith.
Huwezi kusema wewe ni maskini wakati ni mtu mwenye imani.
Never, even if you lost all.
Hata kama umepoteza vitu vyote.
They say to Job, see now, where you have, where your money, where your car.
Walimwambia Ayubu, ona sasa nini unacho? Fedha zako ziko wapi?
He lost even the sons.
Magari yako wapi? Alipoteza hata watoto.
You have never lost the sons.
Wewe hata mtoto tu hujapoteza.
You have even one, two, some of you.
Baadhi yenu mna mtoto mmoja, wawili.
You lost just a business.
Umepoteza tu biashara.
You are crying.
Unalia.
Where are you, God? Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
Just a business.
Yaani biashara tu.
Just a job.
Kazi tu.
But somebody, he lost all.
Lakini kuna mtu alipoteza vyote, sio vyote tu, hata watoto wake wote aliwapoteza.
Not only all, even all sons he lost. Not only sons, he lost even his body.
Sio watoto tu, alipoteza na mwili wake pia,
But he remained with faith.
lakini alibakia na imani.
Just faith. They laugh at him.
Walimcheka watu.
Even his wife said, my dear, in this life, better to die.
Mke wake pia akasema, mpendwa, katika maisha haya ni afadhali kufa.
So what makes it, what remain in Job?
Kwa hiyo kilichobakia kwa Ayubu, kwa nini tunasema ni imani?
Why we are saying faith? Because how his wife is said, why are you still holding God?
Kwa sababu mke wake alimwambia, kwa nini unaendelea kumshikilia Mungu?
So many faith hold God to Job.
Kwa hiyo imani ilimshikilia Ayubu kwa Mungu.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Get there, the book of Job.
Kitabu cha Ayubu
Chapter 2, verse 9. Yes.
sura ya pili mstari wa 9 anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Okay, continue.
Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Praise God.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
So meaning, our great sin
Manake, dhambi yetu kubwa
to us before God is to lose our faith.
mbele za Mungu ni kupoteza imani.
When we lost our faith, we cannot even ask forgiveness.
Tunapopoteza imani, hatuwezi hata kuomba msamaha, kwa sababu tunasamehewa kwa imani.
Because we become forgiven by faith. We believe we are forgiven by faith.
Tunaamini tumesamehewa kwa imani.
So when you lost faith, you lost everything.
Kwa hiyo unapopoteza imani, umepoteza kila kitu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But Job, with all the pain, he refused to lose his faith.
Lakini Ayubu, pamoja na maumivu yote, alikataa kuipoteza imani yake.
Don't lose your faith.
Usipoteze imani yako.
No matter circumstance, no matter ups and downs, no matter how many times be rejected.
Haijalishi hali yoyote, haijalishi kupanda na kushuka, haijalishi utakataliwa mara ngapi.
One thing I want to tell you, don't lose your faith.
Kitu kimoja nataka nikwambie, usipoteze imani yako, kwa sababu najua hakuna jambo kubwa linaweza kuja kwenye maisha yako pasipo imani,
Because I know nothing great can come in your life without faith. Not out of it.
na sio tofauti na hapo.
But if you lost faith,
Lakini ukipoteza imani,
even me, if I lost everything,
hata mimi nikipoteza kila kitu,
as long as I have faith, don't say this man he have lost it.
kwa kuwa tu ninayo imani, usije ukasema huyu mtu amepoteza,
Because my faith will surprise you.
kwa sababu imani yangu itakushangaza.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
My faith will surprise you.
Imani yangu itakushangaza.
Huh? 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 We thought he has lost.
Tulidhani amepoteza huyu.
Hold faith.
Shika sana imani.
It's only faith is giving us the assurance of God's presence.
Kwa sababu ni imani tu inatupa uhakika wa uwepo wa Mungu.
Praise God. Don't be shaken.
Usitikisike.
Why I'm saying don't be shaken?
Kwa nini nasema usitikisike?
There are some things can come to shake you.
Kuna mambo yanaweza kuja kukutikisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.